Mchungaji, tunajua nje, pengine utuambie nje pia na huduma ya kichungaji, pengine una huduma ipi nyingine ambayo unaifanya?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeanza zamani sana kuimba. Zamani sana tumeanza, wakati naimba wadogo zangu walikuwepo Christopher na wengine wao walikuwa wananichezea step.
Okay, kwa hiyo umeanza kabla hata ya Mwahangila.
Yaani ya ndio wao ndio walikuwa wananichezea step.
Nani Christopher?
Wanacheza miaka hiyo, na nilikuwa nimewatoa Mbeya. Mimi niliwahi kuja Dar es Salaam, nimekaa Dar es Salaam mwaka 2000 na nilikuja 2000 na 2002, 2000, 2002, 2001, nimekaa 2006 na 7 kina Christopher akawa anakuja. Kwa nimeanza kuimba, nina album ambazo ukienda kwa Nikodem Mwahangila YouTube utakutana na nyimbo. Na album karibia 8 9, video zote ziko huko. Kwa hiyo hiyo ni huduma yangu kubwa niliyoanza nayo kabla ya uchungaji. Na ndio maana kila napoenda kuhubiri huwa sihubiri kabla sijaimba. Nawaambiaga watu huduma yangu ya uimbaji ndio imebeba kila kitu, maana ndio ilianza. Kwa hiyo ndio baba wa vitu vingine vyote. Na huduma yangu nyeti naita kitengo nyeti. Mimi ni mpiganaji, mimi ni mwana maombi, ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Lakini huduma yangu hiyo ya uimbaji ndio nimeanza nayo.
Unaweza kuizungumziaje kwa ufupi tu safari yako ya uimbaji? Kwa sababu umesema pia umeanza kabla ya utumishi ya uchungaji. Kuna changamoto ambazo unazipata, lakini pia kuna faida ambazo unazipata pia kwenye uimbaji.
Ya, nimeanza kuimba wakati ule tunauza tape. Tuko na tulianza GMC, tunasambaziwa na ule Muhindi, tukaja Umoja Audio Vision. Amesambaza sana mamu zile, tukaja kuingia mikataba ya CD, tumesambaziwa sana. Na niseme huduma yangu ya uimbaji imenisupport pia, kwa sababu ndio huduma ya kwanza. Imesupport vitu vingi mno. Na ilianza kunitambulisha yenyewe kwa sababu kanda zimetembea, nimeuza Tanzania, nimeuza Nairobi, Kenya. Tulikuwa tunafanya kule na kampuni ya bwana mmoja namuita Nduti, yule tuingia naye mikataba kule. Kwa hiyo imenitambulisha. Changamoto ni ndogo tu, lakini mimi niseme nimeiona faida iliyonitambulisha. Hata ninapokuja kuanza huduma ya uchungaji na kuhubiri, tayari nilishakuwa watu wameshanitambua kuniona kwa nyimbo. Kwa hata napokwenda maeneo, asante, tunasema tunamsikia naimba hivi, kumbe anahubiri, hebu tukamsikilize. Wanapokuja kunisikiza kuhubiri, wanakuta huyu mtu kule tunamsikia, lakini kumbe Mungu anamtumia sana pia upande huu. Kwa hiyo nashukuru, ndio maana huduma yangu siachi kuimba. Hata paka leo naimba. Hata jana tu nilikuwa studio hapa Dar es Salaam, nimerekodi nyimbo yangu. Kwa hiyo nikirudi Mbeya nitakuwa nafanya video nayo naiachilia YouTube. Watu watakuwa wanaipata, inaitwa Fanya Jambo Jipya. Huu mwaka 2022 ni mwaka wa kustawi. Kwa hiyo nina maombi ya kuombea watu, Bwana afanye jambo jipya. Yale ya zamani zamani, magonjwa, matatizo ya ndoa, sijui nini, yote tunataka tuyazike, tunataka tustawi na vitu vipya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye huduma ya uimbaji imenitambulisha, lakini imekuwa ni kama missionary ya huduma yangu. Imekuwa kama missionary ya huduma yangu. Na ukija kwenye kanisa langu, mimi sina missionary, sina msaada wote. Lakini kanisa langu nalijenga, nimenunua uwanja, na siku mkifika tumejenga kanisa zuri. Huwa naambiaga tunajenga kanisa zuri la kifahari pale mbele. Na ukija unaweza ukafikiri mtu kuna msaada anapata labda na watu, labda kuna wazungu, labda kuna wachungaji, labda kuna hakuna mchango wa mtu hata shilingi 100. Na ni kwa sababu pia napata kitu kwenye channel yangu ya YouTube, chochote ninachokipata natamani sana kuipeleka kwenye huduma kwa ajili ya huduma yangu. Na nashukuru kwa kupitia huduma, kabla sijaingia kwenye uchungaji nini, kwa Mungu amenipa, nimejenga angalau tu usafiri utu sasa. Ni huduma uimbaji na nitoa kutumia sijui kupanda tu bajaji, sijui tu boda boda, tu daladala. Kuona heshimu sana kwa sababu kwa kupitia kanipa hiyo nyumba zaidi ya moja, vyombo vya usafiri, watoto wanasoma shule nzuri. Kwa unapoingia huku pia huduma yangu ya uchungaji hainipi nguvu, kazi kubwa, kwa sababu na kitu kinachoipushi ile huduma ninachokipata maeneo fulani. Huduma ya uimbaji ni huduma, Lakini pia ni kazi. Ya, ni kazi ambayo inaniingizia kipato.
Wewe ukiwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, unazungumziaje uimbaji wa sasa hivi na wa nyuma?
Uimbaji wa sasa hivi kidogo kidogo huwa napenda kusema uimbaji wa nyuma watu tulikuwa wanaimba katika roho sana. Lakini sasa hivi naweza nikasema pia huduma ya uimbaji imeingiliwa nayo. Imeingiliwa nayo sana kwa sababu tayari, kwa sababu watu wameonja ni biashara. Nimeona sitasema mtu jina, ila nimeona mpaka mwimbaji mwingine wa gospel anadiriki kufanya korabo na mwimbaji wa kidunia. Ile nikasema Yesu, ninahitaji sasa, hebu ingilia kati, kama tunavyopambana na hizi imani feki hizi za watu wanajiita mitume na manabii wanakuchakachua, pia na huku watu wanataka watuaibishe kwenye huduma hii. Kwa hiyo tunahitaji kurudi kwenye msingi, watu waimbe katika roho, watu waimbe Biblia. Wapo waimbaji, sio wote, lakini kuna wengine wameshaingia kuona ni biashara sasa, sio huduma ya kuwapeleka watu mbinguni na kuwaimbia watu wabarikiwe. Ndio maana mtu anaweza akaimba tu, na mwimbaji mwingine anaweza kawa anaimba hana madhabahu, hana mchungaji. Yeye anaimba tu amekaa nyumbani. Ikifika Jumapili anatafuta akaimbe wapi, apewe chochote. Ndio maana nasema uimbaji, lakini Mungu ninayemjua ambaye tunamuomba, yani kumfuta mtu huyu kwa dakika chache ni yeye, yani dakika chache, kwa sababu tunaomba kwamba hii huduma inaingiliwa na tupo watu tunaoimba kati. Wako watu walioitwa kwenye hii huduma ni watumishi wa Mungu. Sasa kuna watu wanaingiza vitu vingine huku. Kuna watu tayari wanaingiza, imekuwa ni kama kazi. Mwimbaji wa gospel anaweza akaenda kuimba kwenye madude ya ajabu, anaweza akafanya akaimba akamshirikisha mwimbaji wa kidunia, na akamshirikisha mwimbaji wa kweli, mradi tu anajua yule mwimbaji wa kule kidunia kidogo ana jina, ni star mkubwa, akiimba kwangu hata nimgharimia nimpe kiasi kadhaa, nitapata viewers wengi, subscribe wengi, kwa hiyo nitakuwa naingiza hela. Ameshatoka kwenye mstari wa Mungu, lakini najua huyu hafiki popote, ana muda mchache tu hapa. Kwa hiyo uimbaji tunamhitaji Mungu, ni huduma iliyoingiliwa nayo, iliyovamiwa kama huduma za uchungaji na uhubiri kama zilizovamiwa na watu wanaomchakachua Yesu, wanamwambatanisha na tu vitu vitu. Ndio.
Walau tusikie angalau akapela kidogo ya baadhi ya nyimbo ambazo unaziimba.
Wimbo ambao kidogo umefahamika angalau wa zamani, unaimbwa ina tosha Bwana, ina tosha Bwana, mateso haya inatosha, taabu hizi sasa basi, nimelia muda mrefu, nisikie Bwana, nimelia muda mrefu, nitazame Bwana. Lakini na wimbo mwingine ambao sasa upo, Mungu wetu tutembelee leo, Mungu wetu tutembelee. Zipo nyingi sana, kwa hiyo nikiimba hapa tutamaliza masaa, lakini we nenda tu kule YouTube pia andika Nikodem Mwahangila, utapata nyimbo kama zote.
Amen.
Kule kuna nyimbo kama zote.
Amen.
Lakini huku NYTV utabarikiwa na mahubiri yangu na shuhuda nyingi kama wanavyobarikiwa watu wengine.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Kushukuru sana mchungaji.
Asante sana. Na kuna mtu mwingine atataka kunipigia kwa namba ya simu ni 0756. Ninarudia 0756 27 30 49. 0756 27 30 49. Karibu sana, siku ukifika Mbeya nitafute, niko pale Mbeya, nitafurahi ukikanyaga Mbeya. Mtazamaji na msikilizaji, njoo kanisani kwangu. Lakini kuna watu wengine wamenitazama NYTV. Nataka nikushuhudie kidogo. Wametoka mikoani wamefika Mbeya, lakini walitazama NYTV. Juzi nilikuwa nahubiri pale Mwanza maeneo ya Buhongwa. Nilikuwa na watu wametoka Arusha, nilikuwa na watu wametoka Moshi, nilikuwa na watu wametoka Tabora. Wamepanga mahoteli yao pale, wamekuja na wamehudhuria. Tumeomba nao, wameondoka na miujiza yao. Kuna watu wanafuata mpaka Mbeya, lakini yote wametazama kwa NYTV. Kwa hiyo niombee sana NYTV, Mungu aibariki na kuinua.
Niliogopa sana, nimepigiwa simu kutoka kwa kina Saddam Hussein kule. Kwa kina Saddam Hussein watu wanafuatilia NYTV. Wamekuja, lakini kwa sasa hivi niko hapa nina huduma Mito ya Baraka. Watu waliofuatilia wengine NYTV nimekuwa nao wengi sana. Na kile ikifika jioni nakutana na moja moja. Nikimaliza huduma ni watu waliofuatilia NYTV. Kwa hiyo kila siku niko na watu wengi sana ambao waliposikia niko hapa Dar es Salaam ni wengi wako pale. Mungu awabariki sana na Mungu atokee, Mungu afanye kitu kwenu. Na Mungu abariki NYTV, awainue sana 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 sana. Chaneli yenu ifanyika baraka na uponyaji kwa watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Barikiwe.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Niliumia sana kusema mke wangu macho muda wote yanazimika. Nikasema hivi nitaishi na kipofu. Lakini Mungu ni mwema, namshukuru amemtetea mpaka sasa anaendelea vizuri pale nyumbani.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
Yes, mtazamaji, ni mchungaji Mwahangila ambaye pengine kuna mtu ambaye anamtazama kwa mara ya kwanza. Anavyo vitu ambavyo Mungu amekuwa akimtumia sana. Amefanyika baraka kama ambavyo nimekuambia mwanzo. Umesikia shuhuda nyingi ambazo zimetokea kupitia huduma yake. Yeye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo umemsikia. Unaweza pia ukaenda YouTube ukaweza kubarikiwa pia na nyimbo zake. Tukushukuru sana mtazamaji wa NYTV ambaye umeendelea kuwa mdau wetu. Tuendelee kukushukuru sana pia kwa maoni yako ambao unaendelea kututumia. Asante kwa sababu hujachoka kuendelea kutufuatilia. Tukuendelee kukumbusha wewe ambaye hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu ya NYTV ili uendelee kuhabarika pamoja na sisi na uweze kuendelea kujipatia mambo mazuri kama haya ambayo tunakuletea ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwahangila. Lakini pia unaweza ukatufollow kwenye Instagram channel yetu ni ya NYTV. Asante na ubarikiwe sana.